Yes, bana, mambo ni vipi brothers and sisters na wote ambao mmeichagua Lokoma TV na mmeikumbatia pia right now. You better subscribe ili uweze kuwa kwanza kupata zote ambazo zina come across, zina come around. Mimi naitwa Wiz Snat Junior na leo kipaza kimenasa kwa moja kati ya washikaji ambao wana vipaji sana, alafu tulikuwa tuna dream kukutana nao kupiga naye story nyingi sana. Leo hii amezama Lokoma, of course Lokoma headquarters, na hichi ndo kile ambacho atakwenda kukizungumza. Of course tutajua mengi kuhusiana na yeye, maisha yake, lakini pia vile vitu vingi ambavyo ulikuwa unatamani kuvijua kutoka kwake, basi leo ndo siku ambayo utakwenda kuvijua. Amini, inakuwaje mzee?
Ah, poa, mambo vipi wa?
Bwana fresh kama kawa.
Kama kawaida.
Imekuwa ni furaha sana kukutana na wewe brother.
Ah, shukrani sana.
Moja kati ya talent ambazo watu wanaziaminia sana na wanasema kwamba hazipo mawinguni wala hazipo ardhini, zipogo hapa kati, alafu kama zimeridhika hivi.
Cha kwanza nashukuru mashabiki zangu, nashukuru wapenda mziki mzuri. Umeelewa eh? Kingine kuwepo katika nafasi hiyo ya katikati, sio chini wala sio juu, ni aina ya utendaji wa kazi kwangu mimi. Ina maana nikisema utendaji wa kazi, namna ninapotoa nyimbo, ninavyosikilizia na nini, lakini I hope siku moja nitakuwa juu na sio chini.
Tunafahamu kwamba Amini ni moja kati ya wasanii ambao wameanza muziki kitambo sana, lakini hii safari ambayo haifiki kileleni, miaka yote, miaka nenda miaka rudi, kuanzia sisi tunakuwa tunamsikiliza Amini, inacheleweshwa na nini haswa?
Cha kwanza nikizungumzia swala la kuchelewesha au kucheleweshwa au kujichelewesha, ni mipango. Narudi tena katika mipango ile ile. Unajua, mimi nimekaa THT takriban miaka kama 10 na kitu hivi. Kwa hiyo tunafundishwa vitu vingi. Tunafundishwa biashara, maana biashara na maana kwenye mziki humo kuna biashara. Kwa hiyo na mimi pia kuna chaguzi zangu ambazo nilizichagua. Kuna wengine wamechagua kufungua studio, kuna wengine wamechagua kufanya biashara aina fulani, lakini mimi nikachagua nikasema kwamba ikifika muda fulani nahitaji kuwa na bendi. Kwa hiyo ina maana nikiwa na bendi yangu nahitaji nisimamie bendi yangu ifike sehemu fulani, alafu nitarudi tena katika mziki wangu wa solo artist. Lakini bendi pia ni sehemu ya mziki vile vile. Kwa hiyo ndio maana unaona Amini kama anasuasua, mara anatoa ngoma mara atoe ngoma, lakini sasa hivi nimefikia malengo na bendi yangu ipo inaenda kusimama, ambayo inaitwa Amini Bendi, napiga katika sehemu tofauti tofauti, harusi, masendofu, manini, makasino, manini hivyo. Kwa hiyo ndio maana unaona Amini yupo katika level fulani hivi, lakini pia huku ugali unaingia.
Kama tumetarget kupiga muziki kwenye harusi, kwenye makasino, kwenye hizi shughuli za kawaida sana, hauoni kama safari yetu kufika kileleni bado itakuwa ni ngumu zaidi?
Inategemea. Unajua mafanikio ya mwanamuziki si kujulikana tu peke yake, pia kuwa na maisha nje ya mziki. Maisha nje ya mziki nazungumzia kuwa na asset nje ya mziki, umeelewa, lakini kupitia muziki. Kwa hiyo kama naenda kufanya kwenye harusi napokea milioni 3 kwa mfano au milioni 2.5, ambapo ndio ile ile napokea katika stage, umeelewa sijui. Kwa hiyo Amini pia anaweza akabaki katika kuuza nyimbo zake katika platform tofauti, watu wakadownload wakasikiliza kwa sababu wanapenda muziki wa Amini, lakini kaingiza hela huku nikaingiza katika bendi. Na ukiangalia sasa hivi dunia inapoelekea, muziki unataka live band mzee, inataka live band tangu nyuma. Sasa hivi ndio imeanza kukolea, watu hawataki tena mambo ya playback, watu hawataki uongo uongo. Kwa hiyo mimi tayari, kwa hiyo wakija watu wakisema sasa wale waimbaji bendi watoke mbele, mimi naanza pale, natoka, sinajiamini, au sio? Napiga bana, huyu hapa kapita, waliozoea ma CD, bwana nyie anzeni mwanzo. Kwa hiyo kuna faida yake pia.
Okay. Turejee hapo kwenye THT, Tanzania House of Talent, kwa miaka 10. So kitoto mwanangu. Tunafahamu mnafundishwa vitu vingi sana na wasanii wengi waliopita THT ni wakali, lakini wengi ni daraja la katikati. Ni nini kinafanya mnafanya muziki mzuri? Kweli tunakubali kabisa kwamba mnafanya muziki mzuri, lakini kufika kwenye levels za biashara kubwa inakuwa ni ngumu sana kwa wasanii wengi ambao wamepita THT.
Mimi nafikiri kwenye kufika pia hapa inategemeana na bahati. Umeelewa? Unajua kila kitu ni bahati, eh? Unaweza ukaimba vizuri, unakoimba sana yani mpaka ardhi ikapasuka, lakini usifike pale ambapo wewe unaona unaweza ukafika. Kwa hiyo inategemea na bahati ya mtu na swala la muda, na Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua huyu mtu kwa nini nimemweka katika level hii, au huyu mtu nimvushe kutoka katika level hii kwenda level nyingine. Let's say kama ndugu yangu Barnaba amefanya kitu kikubwa hivi juzi, umeelewa, sijui Love Sound Different albamu yake ambayo ni nzuri kabisa, umeelewa? Ina maana Barnaba ni msanii ambaye unamsikia Barnaba yupo, Lakini baada ya ile issue sasa hivi Barnaba amesogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa maana wakati tayari ushafanyaje? Ushafika. Kwa hiyo sasa ni wakati wake kuendelea kukaza pale kufika sehemu nyingine zaidi ya ile alokuwepo sasa hivi. Kwa hiyo kila kitu ni wakati, na wasanii wa THT wapo katika level fulani kutokana na aina ya muziki ambao labda unafanywa, umeelewa? Si sisi tunapenda sana kufanya kitu ambacho endelevu, kitu kinachoishi. Kama nyimbo za babu zetu wa zamani zinaishi mpaka leo, ndio nyimbo za THT. Kwa hiyo ukiangalia hata muziki wa sasa hivi, watu wanataka muziki fulani ambao yani bubblegum, yani ukitafuna mpaka pale utamu umefanyaje? Umekwisha. Lakini sasa sisi tumekulia katika misingi ya kimiziki, tumefundishwa, umeelewa, si biashara iko vipi? Umeona? Kwa hiyo hilo pia nafikiri ni sababu. Kwa hiyo kuna haja pia ya kubadilika kwenda kama vijana wanavyokwenda. Kwa hiyo na mimi nikienda kama vijana wanavyokwenda, ina maana itakuwa ni balaa zaidi, kwa sababu sitaimba uongo uongo. Nitaimba kama hao, lakini nitaimba.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, speaking of THT, tuendelee kusalia hapo kwanza. Tunafahamu marehemu Ruge alikuwa ni moja kati ya masterminders ambao wali set standard fulani pale THT. Right. Kufariki kwa Ruge ama kuondoka kwa Ruge, unafikiri kuna kitu gani kimepwaya pale THT? Na THT ya sasa tunaizungumza ni tofauti kabisa na THT yenu nyie ambayo mlikuwa.
Cha kwanza ukimzungumzia Bosi Ruge ambaye ametangulia mbele za haki, kwanza yeye ni muasisi wa THT, umeelewa? Na yeye alianzisha ile kwa sababu anapenda muziki, umeelewa? Alianzisha ile kusaidia watu ambao hawana uwezo wa kuingia studio, hawana uwezo wa kupeleka nyimbo radio au TV na wakasikika, wenye ndoto za kuwa watu fulani kupitia muziki na vitu vingine tofauti. Kwa hiyo Bosi Ruge ni mtu ambaye alifanya kitu kikubwa sana ambacho mpaka leo ameacha alama kubwa, na kiatu chake hakuna mtu ambaye anaweza kufanyaje, anaweza kukivaa. Kwa hiyo hata ukiangalia hata katika muziki wa Bongo Flava umeona umeyumba. Wasanii wapya kutoka ni mara chache sana, lakini kipindi yule mzee yupo kuna wasanii wapya kibao wanatoka. Lakini leo msanii mpya kutoka imekuwa kazi, yani kazi kubwa sana, ambako mziki ni rahisi sasa hivi, lakini kutoka msanii mpya imekuwa kazi. Kipindi mziki tunafanya mziki mgumu, unatakiwa ukae chini uandike melody nzuri, ujumbe mzuri. Watu walikuwa wanatoka kwa nini? Kwa wingi. Lakini sasa hivi watu hawatoki kwa wingi, na wasanii wamebaki wachache tu, unahesabu tu wasanii fulani na wasanii fulani. Kwa hiyo kuna pengo kubwa sana la mzee katika mziki mzima Bongo Flava, na pengo pia kwa THT, kwa sababu yeye ndio alikuwa anaongoza wasanii wa THT. Nyimbo unazozisikia AMINI ametoa solo saba, Naba njia panda, sio nini, yeye ndo alikuwa anapitisha. Bwana hiki chuma, hiki chuma, hii sio, hii sio. Na akisema sio haitoki, haiendi, haiendi kweli. Wewe utabishana naye pesa. Sema bishana, kwa sababu mtu anakuja kabisa, haya tubishane jamani, tubishane, tubishane. Ah, tunabishana pale. Ah, bosi hii kali bwana, hii kali. Hii sio kali, haiendi, itoe. Haya mimi naitoa. Anaitoa kweli, nyimbo inafanyaje? Inafeli yani. Kwa bwana hiki chuma, hiki chuma kweli. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo tuna vimisi, na kwa sababu alikuwa na sikio na alikuwa na jicho kubwa sana, alikuwa na uwezo wa kujua kipi kizuri, kipi kibaya, afu nini kifanyike. Umeona? Yeah.
Ukizungumzia watu ambao wanasimamia mziki wa Bongo Flava since way back, ukiangalia wakina Mkubwa Fella, wakina Babu Tale, wakina Ruge, kulikuwa kuna kama academy fulani, unaona kama TMK walikuwa na kundi lao, lakini pia Ruge alikuwa na THT ambao mlikuwa mnapita watu ambao ni vichwa kweli kweli na vitu kama hivyo. Lakini Diamond Platnumz ni kama akaja akabadilisha huo upepo, akawa anachukua wasanii anawatoa straight direct, mtu anakuwa star, tofauti na kupitia sehemu kukaa kufanya nini na vitu kama hivyo. Unafikiri Diamond ni mtu aina gani kwenye hiyo mastermind ya kubadilisha mziki na of course kuweza kumtoa mtu kuwa star sio kitu kidogo?
Cha kwanza muziki unahitaji uwekezaji, uwekezaji nguvu, akili na pia pesa. Unaelewa, nikizungumza katika uwekezaji vitu vyote vinahitajika. Na pia Diamond, ninachokwambia hata ile Wasafi pia vijana wake walikuwa wanafanya mazoezi kama THT tu. Walikuwa wanafanya mazoezi hata kama kaa sehemu kwenye kichumba tu kama hivi wanafanya mazoezi, ni tayari hiyo ni kama darasa. Umeelewa? Kwa sababu unatakiwa uweke beat ufanye mazoezi, sauti yako ikae vizuri, hata katika kichwa Kichwa chako kiwe vizuri katika swala zima la kuandika. Kama unavyozidi kufanya mazoezi, kichwa nacho kinakuwa kina charge kitu fulani, umeelewa? Kwa hiyo Diamond amewekeza kwa ukubwa kwa sababu alijua kabisa biashara yangu hii mimi nikitaka kuipeleka niipeleke katika njia gani na kwa staili gani. Ndio maana ameweza kufanyaje kuwin na kuweza kuwatoa wasanii wengi wakubwa. Kwa kuna njia zake ambazo amepitia mwenyewe anazijua, amezitumia ambazo ni nzuri na zinazokumsaidia mpaka sasa hivi na zilizofanya wasanii wengi kuwa wakubwa kupitia yeye. Yeah.
Okay. Ulimzungumzia Barnaba hapo na tunafahamu kitu ambacho kina trend this time ni album yake ya LSD, Love Sound Difference, na zimetoka ngoma 18, collabo 18. Kwa mtu haraka haraka ambaye anafuatilia game since way back atajua kabisa kwenye ngoma 18 pengine lazima itakuwepo kuna collabo ya Amini na Barnaba. Kutokana kwanza mmekuwa pamoja, misingi yenu ya THT, lakini pia ni marafiki. Lakini hatujaona ukiwa umeshirikishwa kwenye ngoma yoyote.
Yeah, sasa hapo tunarudi katika biashara. Unajua unavyotaka kufanya biashara lazima uangalie sokoni watu wanataka kitu gani. Huwezi kuuza makoti ya joto Dar es Salaam, umeelewa sijui, wakati unajua makoti ya baridi Dar es Salaam, wakati unajua da hapa baridi sio kivile. Lazima utachukua makoti utapeleka Arusha, Moshi, Njombe huko Makambako na nini, ina maana rahisi kuuzika kwa haraka, umeelewa? Hapa utauza lakini sio kwa haraka. Kwa hiyo mfano wangu au kwa nini nakwambia hivyo, alikuwa analazimika lazima achukue new generation, umeelewa sijui, aweze kufanya nao ili album iweze kufanya nini, kufanya vizuri zaidi. Hata mimi mwenyewe nilishaongea naye, ananiambia pacha nafanya 1 2 3 4 5, idea yangu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Naambia hapo uko sawa kabisa, kwa sababu mwisho wa siku we need the money, umeelewa sijui, tunahitaji kukaa katika mainstream, umeelewa sijui. Kwa hiyo hata mimi nikija kufanya album vile vile nitaangalia nani anakaa anafanya vizuri, ndo nitafanya naye, umeelewa. Kwa hiyo ukimzungumza kama Amini, sijatoa nyimbo muda mrefu, umeona, nipo na nasikika labda kwenye mabendi sio na nini, ukiniweka kwenye show pale naua, umeelewa, lakini sijasikia kwenye redio muda mrefu. Kwa hiyo lazima tuangalie biashara. Kwa mimi kwa hilo nampongeza, na ametumia akili kubwa sana, na akili aliyotumia imefanya mpaka leo albamu yake inazidi kufanya vizuri. Yeah.
Na moja kati ya speech yake ambayo alizungumza ni alisema kwamba ilikuwa ni majira kama ya saa 9, yeye aliamua kumtext Diamond na kuomba aweze kumpush na kumsupport. Amini anaweza kufanya hivyo kwa msanii ambaye anaweza kumsaidia, ikiwa labda ni Alikiba ama msanii mwingine yoyote, hata the same labda Diamond.
Unafanya kutokana na ulichokuwa nacho, ulichokiwaza. Mimi nimewaza kitu fulani, si ndio? Hiki kitu nikimpelekea nani, yani kinalandana na nani, nikimpelekea ni sahihi. Harmonize, Alikiba, labda si labda Ommy Dimpoz, umeelewa, si labda Diamond mwenyewe. Umeona? Kwa maana Barnaba alichokiona yeye kwamba hii swala langu nikimpelekea Diamond litafana na litakuwa, na kweli limekuwa na limefana. Kwa hiyo inategemea unataka kupeleka kitu gani na kwa nani.
Kwa kuamini kuwa lebo chini ya record label yoyote ni rahisi kihivyo, ama kuna process lazima zifuatwe?
Kikawaida ukimzungumzia Amini ni mwanamuziki ambaye amekamilika. Nikisema amekamilika, Amini anaimba, anatunga, anapiga gitaa na kuimba, umeelewa? Nipo katika industry ya music, najulikana, nafahamika ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa lazima kutakuwa kuna maongezi, bwana, unataka kufanya kazi na mimi, basi mimi taratibu zako zikoje hivi na hivi na hivi na hivi, hiki mimi sikitaki, hiki sikitaki, mimi taratibu zangu ni 1 2 3 4 5. Kwa maongezi lazima yawepo ya pande mbili.
So inawezekana kuwa kwenye lebo
Kwani ishindikane bwana?
yoyote mtu ambaye
Lebo yoyote ile, inawezekana wasanii wa Ulaya bwana ushinde sisi huku.
unahitaji lebo wewe kama wewe sasa,
Yaani nihitaji lebo ya kwangu au mtu kunisaini?
Amini unahitaji kuwa signed na record label yoyote.
Yaani sio mbaya, yoyote atakayejitokeza fresh tuna sign tu kinanuka basi.
Record label gani ambayo unahisi ukiwepo muziki wako utafika kwa haraka sana?
Siwezi kuitaja kuzungumzia kwa sababu unajua kufika kwa mziki ni wewe mwenyewe pia mwanamuziki umeandika kitu gani au umeimba kitu gani. Inaweza ikawa lebo ni changa lakini wimbo ukawa mkali, ule wimbo ukanyanyua mpaka ile lebo.
Lakini amini kuna lazima kutakuwa kuna lebo, yani, ama kuna mtu namuona yupo kwenye record label fulani unasema ningekuwa mimi pale nafikiri ingekuwa balaa zaidi. Natamani kuifahamu hiyo lebo kama ipo.
Hapana, sijawahi kuwaza hivyo.
Aye?
Sijawahi kuwaza hivyo.
Okay, I don't know, tukiachana na masuala ya music sasa. Amini amekuwa kuanzia nyuma, tunazungumzia back in the days, amekuwa kwenye mahusiano na wanawake ambao wapo kwenye industry.
Mara nyingi ukizungumzia mahusiano yako na Lina, lakini pia
Mwanamke sio wanawake.
ulishawahi kuwa na mahusiano mengine pia na dada aliimbaga nani yule Kantangaze.
Nani yule? Ah, yule sasa yale sio mahusiano yale. Yule alikuwa mke yule.
Sawa, ndo mahusiano hayo tunazungumzia.
Maka wenyewe ukizungumza mahusiano ile mtu umepiga papo umesepa yani. Sungura tumtie moto.
Okay, let's say wanawake.
Wanawake.
Okay, let's say wanawake ambao wapo kwenye industry. Kwa nini imekuwa hivyo kwa Amini? Yaani hiyo trending kwa nini ipo hivyo kwa Amini? Pengine wanakuboost ama ile kuongelewa inakuza mziki wako kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unapokuwa msanii mkali, msanii mkubwa, unakuwa pia kwenye mahusiano na mtu ambaye na yeye ana watu wake nyuma, lazima kutakuwa kuna hizo kuzungumzwa na vitu kama hizo. Hiyo pia ni
Unaambiwa hata unavyotaka kuoa kwanza lazima uangalie mwanamke unaomuoa nyota mnaendana. Kwa nami nilikuwa naangalia hapa huyu ya kazi yake yeye na mimi kazi yangu hapa, tutabustiana hapa juu kwa juu na ndio hivyo. Kwa hiyo ni kawaida kwa wanamuziki, hata Ulaya hiyo ipo. Unaelewa? Unaona kina Jay-Z na Beyonce na nini. Sema ndo shida yetu sisi wa Tanzania huku, unaelewa tena mtu ume drop kidogo na bana anakusukuma anaangalia upande wa pili, lakini kibiashara sio mbaya kibiashara ya muziki, lakini kimahusiano ile nani kabisa ile kidogo kuna shida. Kuna shida, unajua mnakuwa hamuaminiani yani huyu atakuwa sehemu fulani, huyu atakuwa hivi. Kwa hiyo bora mtu kama mwanamuziki wa kiume, mwanamuziki wa kike, basi mwanamuziki wa kike aolewe na mtu wa kawaida na mwanamuziki wa kiume aoe mtu wa kawaida.
okay.
Yeah.
Lakini kuna hizo dots ambazo zinaunganishwa kati yako na Lina mpaka sasa hivi mnakomentiana kwenye ma Instagram huko na mmekuwa karibu sana. Yaani hamna ule uadui wa kama watu ambao waliwahi kuwa wapenzi na vitu kama hivyo. Hii inatokana na nini?
Kwanza Lina mzungu. Nikisema Lina mzungu ni mzungu kweli. Yaani ni mwanamke ambaye anamheshimu kila mtu, ni mwanamke ambaye hana jealous, ni mwanamke ambaye hana chuki ya aina yoyote ile. Japokuwa tulikuwa kwenye mahusiano na tukaachana. Ninapokuambia hivi Lina anawasiliana hata na mke wangu, umeelewa, sio anawasiliana naye. Saa nyingine zawadi anamnunulia mtoto wangu, anapeleka huko Zanzibar, umeelewa? Kwa ndio maana namuita nani? Namuita mzungu. Ni watu ambao tuliona kwamba tayari imeshafika mwisho. Umeona ilipoandikwa nukta yake ndio imeishia hapa. Sasa kwa nini tuishi kiuadui alafu tumekaa katika nyumba moja ya vipaji? Kwa hiyo mimi Lina hata leo niwe na shida, bwana ndugu yangu na shida 1 2 3, kama anacho atanisaidia, kama hana ataniambia hata yeye hivyo hivyo vile vile. Kwa hiyo ni Lina mzungu na mimi pia mzungu.
Na huo uzungu ndio unasababisha mpaka huo upashaji wa viporo unaendelea mpaka sasa hivi.
Hakuna anayepasha kiporo. Hakuna anayepasha kiporo. Unajua ukimtazama Amini kwa haraka haraka unajua ni mtu wa aina gani. Umeona, mimi likiisha limeisha. Umeona. Kwa hiyo Lina pia mwenyewe likiisha limeisha. Lina na maisha yake na mimi na maisha yangu. Hamna kupasha kiporo.
Kuna time umewahi kumiss
Kummiss kivipi sasa?
kile ambacho mlikuwa mnakifanya back in the days, ama kumiss labda hiyo duet irudi?
Unajua ukishafuta kitu umeshafuta tayari. Yeah. Mimi nimeshafuta tayari. Kwa hiyo sikumbuki, simisi, sifanyi chochote.
Kwa hata ikitokea yeye anataka kurejea, kwa sababu tunafahamu kuna makabila, ukiachana na makabila mengine kuna baadhi ya dini, kuna dini zinaruhusu kuoa mke zaidi ya mmoja. Yeye akitaka kurejea labda pengine, are you ready kuwa naye?
Hapana. Hapana, kwa sababu sijapanga kuoa wanawake wawili au wanne au watatu.
Okay.
Yeah.
I don't know, tukiachana hiyo, nimeona kwenye Instagram account yako umemposti Mandonga na ni kama ulimpiga dua hivi kwamba unaamini one day one time atashinda. Jana Mandonga ameshinda pambano lake. Una nini cha kumwambia?
Kwanza kongore sana kwa Brother Mandonga, yeye ni mtu wa Morogoro, na pia nampa kongore hizo kwa sababu gani? Mimi mjomba wangu aliishi kule Morogoro, Francis Cheka. Umeona, ambaye alikuwa anapigana masumbwi, mpigana masumbwi mzuri tu, yule ndiye mjomba wangu kabisa, Francis Cheka. Kwa hiyo na ndio maana Mandonga nimemfurahia kwa sababu imetoka Morogoro ambako mjomba wangu alikuwa anafanya vizuri kule. Na nilisema Mandonga tuna imani na yeye, one day atashinda, na ni kweli kashinda shindano la kwanza pale Leaders na ameshinda lingine tarehe 27 kwa mka tarehe 28. Kwa hiyo kikawaida unaweza ukaona kama ni mchezo mchezo, lakini ni mtu ambaye tayari kashaingia kwenye mafunzo ya kakutana makocha wazuri. Ndio maana Mandonga sasa hivi kweli akipiga ndonga ndonga kweli mtu anaenda down. Ya, kwa hiyo hongera sana Mandonga, azidi kupambana. Tunamuombea Akae vizuri akapiga nne tena kina Dula Mbabe huko, Twakiduku nini, tuone pale Mandonga naye inakuwaje, azidi kupanda geji.
Yeah. I mean, tunafahamu kwamba ukiachana na kipaji chako cha uimbaji wa muziki, lakini pia ni mmoja kati ya masongwriter wazuri sana. Kwa sasa hivi kumwandikia mtu msanii, yani masongwriter wamerasimishiwa na wao kwamba wana hati yao miliki, kama ilikuwa ufahamu hiyo. Ishawahi kukulipa hiyo kazi na ulishawahi kutamani kupata credit kwa mtu ambaye ulimwandikia kazi ikafanya vizuri then ikawa vice versa?
Kuhusu credit nimepata sana. Umeona? Lakini katika swala la kulipwa kwa kipindi ambacho sisi tulikuwa tunaandika andika nyimbo ilikuwa ni bado hayo mambo hayakuingia kivile, sio umeelewa sijui. Lakini kuhusu kwamba Amini ndo kaandika wimbo huu, hizo ni nyingi sana. Si msanii tu peke yake, mpaka radio presenter sometimes wanafanyaje? Wanaongelea. Yeah.
Na utaifanya kama kazi sasa mbali na kazi yako ya music kwa sasa?
Yeah. Ni kazi pia. Kwa hiyo kwa yote atakayekuja nimwandikie wimbo atakutana na mikataba. Mkataba wangu nasema hivi na hivi, akikubaliana namwandikia.
Kuna mtu ambaye yuko mkoani right now na anaitazama hii interview, anataka umwandikie nyimbo. Simply tu, labda bei zako unaweza ukaweka wazi.
Kuweka bei wazi hapa atakuwa ni shida kidogo, sababu unapoandika wimbo inategemea nataka wimbo wa aina gani. Nyimbo zingine mzee zinaumiza kichwa. Haulali, unafuta mara melody mbaya. Umeelewa? Kwa hiyo inategemea anataka wimbo wa aina gani na anatajua bei yake.
Ulishawahi kutengeneza hit songs ambazo zilifanya vizuri, ukizungumzia ngoma kama Robo Saa, ukizungumzia ngoma kama I mean nyimbo nyingi sana ambazo ulikuwa unafanya na Lina, lakini kuna zile cream zako ambazo ulishawahi kutengeneza zikawa zinafanya vizuri. Bado tunakula mpunga wake mpaka leo.
Yes, of course. Kwa sababu zilishatengenezwa utaratibu. Kwa kitu chochote unachokitengenezea msingi lazima kiwe bora baadaye na wewe kiweze kurudisha katika nafasi fulani au kupata kitu fulani. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa.
Kipindi ambacho unatoa nyimbo zako za back in the days na zilikuwa zinafanya vizuri, unafikiri mitandao ya kijamii ingekuwepo kama Instagram, YouTube zingekuwa active kama sasa hivi, unafikiri Amini angekuwa ni msanii wa level ipi?
Level ingekuwa ni kubwa zaidi, zaidi na zaidi, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nyimbo zilikuwa nzuri na ni nzuri hata kipindi hichi ambacho mitandao hiyo imepamba moto, zinaendelea kufanya vizuri, kujikongoja vile vile, hatukosi 200, 300, 400, 500. Hatukosi. Kwa hiyo na nakumbuka kipindi sisi tunatoa nyimbo ilikuwa ni kuna Facebook, hakuna Instagram, hakuna nini. 2011 ndio imeingia nani Imeingia nini Facebook 2011 ndio ilikuwa imepamba moto, ilikuwa hot yani.
Ilikuwa hot kwa sababu ilianza 2009 mwishoni 2010.
2009 na 11 ndio ikawa iko hot sana. Kwa hiyo nyimbo zetu zipo katika platform tofauti tofauti na zinapatikana kwa uzuri kabisa. Tunajilia na sie hivyo hivyo vile vitatu tumenyanyua kidogo kimsingi, tumeweka kipaa huko kidogo maana unajua tena hivyo.
Kipindi ambacho mna hit sana Amini, kulikuwa kuna zile tuzo ambazo zilikuwa zinaitwa KTMA. Sasa hivi zinaitwa TMA. Kulikuwa kuna vipengele vyenu, yani lazima muwepo, mlikuwa mnavionea kinoma yani. Lakini this time ni kama wamevifuta vile vipengele sio vya msanii bora wa R&B, Zouk na vitu kama hizo. Ni vipengele ambavyo ilikuwa zikitoka nomination basi Amini utamuona pale, yani lazima Barnaba utamuona pale, Steve R&B na watu wengine. Unafikiri kitu gani kirekebishwe kwenye hizo tuzo na compliment yako ni nini kwenye hizo tuzo?
Mimi nafikiri warudishe kwanza hiyo category ya Zuku Rumba, kwa sababu mziki wa Zuku haujawahi kufeli, haujawahi kushuka. Kwa nini nakwambia hivyo? Sikiliza wimbo mpya wa Jay Melody. Ni Zuku. Ndio wimbo ambao unasumbua sasa hivi. Lakini yani unashindwaje katika tuzo kuweka kategori ya Zuku? Kwa nini? Yaani umetumia sababu gani au umetumia vigezo gani? Umeona? Kwa sababu almost ya wasanii wote hapa Tanzania wanaimba Zuku mzee. Inachobadilika ni beat tu. Lakini ukisikia melody zao ni melody za Zuku. Umeona? Kwa hiyo maana kipindi kile unakuta kategori ya Zuku Rumba unamuona Amini, unamuona Barnaba, unamuona Lina, unamuona Mwasiti su alinipishe su na nini. Ndio mziki ambao ulikuwa unafanya vizuri na unaendelea kufanya vizuri mpaka leo. Umeelewa sijui? Nitolee mfano msanii wa Kenya anaitwa nani huyu? Amefanya juzi nyimbo na Sarafina. Jina lake limenitoka. Nani wa kiume huyu?
Otile Brown. Yule anafanya zuku mzee. Anatembea duniani kote, ni zuku. Kwa hiyo ni mbaya sana usipoipa heshima muziki wa zuku. Kwa mfano leo kuna nani chama cha Mruta. Ni watu wa zuku wao. Na mimi nipo, umeelewa, sio kwenye chama cha wazee fulani hivi. Umeelewa sijui. Lakini sasa tuzo inakuja afu kategori hiyo haipo. Kategori ya msanii bora wa R&B haipo. Kwa sababu wengi wanaimba R&B tofauti ni beat, lakini ukisikia katika uimbaji wao, kwani R&B ni nini? Umeelewa? Ukisikia uimbaji wao ni uimbaji wa R&B. Unamsikia kabisa ukoo lake, huyu ni R&B huyu. Huyu Afro pop huyu. Huyu si hivi na hivi. Kwa hiyo mimi ninachoshauri waandaaji wa hizi tuzo mpya, umeelewa? Waweke hiyo kategori, umeelewa sijui, tumenyane. Umeelewa? Tuoneshane yani bwana kwamba bwana huku na mimi huku kwako, si unaona sipawezi, njoo huku.
Maana tusishangae msimu ujao ikaja category ya mapiano bora.
Hiyo sasa ndio itakuwa balaa mapiano.
Bwana, mimi ni cha mwisho cha kuzungumza na fans wako.
Kikubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa pumzi, uhai, afya, ila vyuma vinakuja.
Thanks for your time. Vyuma vije kweli mwanangu.
Vyuma vinakuja. Yaani na mimi kama wao sasa hivi.
Asante.
Poa, poa, shukrani.
Nakubali mwanangu.
Bwana, Lokoma TV si ya kitoto, Lokoma TV ya kijanja, Lokoma TV ya kibabe, Lokoma TV naamini unaicheki, unaitazama, hakuna kutoka, baki hapo hapo. Chao. Oh, ni wewe unanifanya naimba, ni wewe sijakosea kupenda, ni wewe unanifanya naema. Nilipokufata nilikwambia hata machozi utoyasikia, bila kuwazo kanipokea. Si mpofu wa kupapasa, bayana jema wavijua, utamu na uondo, tamu tamu, ngoma msondo, tamu tamu, kuku mdondo kanguka, nipe kidogo sambusa na kesha popo. Bwana, Amini mwenye mkuu hapa, unatazama Lokoma TV. Njoo tutoke mtoko paka mida fulani, yani tukeshe popo, Segera paka Mombo, visauti ndani mami Lupita Nyong'o, jishebedue mama mtoto, lalia begani nami nikupe joto, upepo wa Coco Beach, ukale miogo fish, sio za mchongo hips. Bwana, hii ni Lokoma TV, naamini.